Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mwenyekiti, kwanza hongera kwa klabu yenu ya Azam kubadilisha logo, lakini pia tunaona kwamba mnaanza maandalizi ya mechi za kimataifa.
Asante sana. Tumebadilisha logo mpya kama mlivyoona, na yote hii katika kujiandaa na kuelekea kwenye msimu ujao unaokuja, lakini pia mashindano ya kimataifa. Kama mlivyoona jana, ratiba imeshatoka na tumeshajua tunaenda kukutana na timu gani. Kwa hiyo ndio yote kuelekea kwenye msimu unaokuja, na wiki ijayo siku yote ambayo tutakutangazieni tunaenda pia kuzindua jezi zetu za msimu ujao.
Tumeona kwamba kuna Azam Festival. Hii mngependa kuambiaje mashabiki wa Azam FC?
Hii imekuwepo tangu msimu uliopita na msimu huu tunategemea pia itakuwepo, japokuwa kidogo tuna changamoto za kuwa timu yetu itatoka nje kwenda kwenye pre-season, lakini sisi sio kama wenzetu wao wameanzia kwenda nje. Sisi maandalizi yanaanza leo pale Chamazi kwa muda wa siku 10, na tunategemea kuanzia kwenye tarehe 23 timu itasafiri kuelekea Zambia Ndola kwa ajili ya camping ya huko. Itachukua takriban siku 10 mpaka 12.
Tumeona Azam watacheza na nani katika mchezo wa kwanza, lakini mchezo unaofuata ni dhidi ya Pyramid ikiwa kama Azam watafuzu. Wewe kama mwenyekiti, watu wametilia mashaka hapo kwenye Pyramid.
Kwanza ananipa cheo sio cha kwangu, sio mwenyekiti. Mwenyekiti yupo mwingine, Nasor Idrisa. Kweli ratiba tumeiona, tunaanza na timu kutoka Somalia. Mpira sasa hivi Afrika umebadilika. Kila nchi, zamani ilikuwa Komoro na Somalia tunachukulia ni nchi ambazo zina uwezo mdogo wa kimpira, lakini sasa hivi kumeshabadilika. Hatua underestimate, tunawaheshimu, ni timu kubwa, mradi imefika kucheza kombe la shirikisho, ni timu kubwa, tutaichukulia uzito mkubwa. Tutaenda kupambana na Mwenyezi Mungu akitujalia, tutasogea kwenye hatua ya pili, na kama inavyoonyesha tutaenda kukutana na Pyramid. Pyramid ni klabu kubwa ambayo imekuja, imeleta changamoto kubwa kwenye mpira wa Afrika, lakini hasa kule Misri tunatambua ukubwa wao. Tutaenda kushindana, kujiandaa vizuri na kuweza kushindana nao, na Mungu akijalia tutavuka hiyo hatua.
Ukitazama wapinzani wako ambao ni Simba, Yanga na timu nyingine. Simba na Yanga wameenda Morocco, na tulikuona safari zako nyingi Misri, tukajua kwamba Azam labda nao watatua Misri.
Kila mtu anaangalia pale ambapo ni specific kwa wao kujiandaa vizuri. Kwa kwetu sisi tumeonelea sehemu nzuri kwenda kujiandaa ni Zambia. Na Zambia kuna timu 4 ambazo zinashiriki kimataifa, mbili Zesco na Zanaco zinashiriki klabu bingwa, lakini kuna Red Arrows na Cabo Warriors ambao wanashiriki mashindano ya shirikisho. Na kama ulivyoona tumechukua baadhi ya wachezaji kutoka Zambia na kutoka baadhi ya timu hizo. Kwa hiyo tayari tuna ukaribu mzuri na hizo klabu za kutokea Zambia. Kwa hiyo ndio maana tumeonelea tuende huko kutokana na ukaribu ambao tumeshauweka na hizo klabu za huko.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.